Leo kupitia mashine ya overlock tunataka tuweke urembo wa nguo au tuonyeshe namna unaweza ukapendezesha nguo kwa kuweka urembo. Na mashine hii ya overlock unaweza ukaitumia kwa namna tatu tofauti. Kwanza unaweza ukaitumia kuweka finishing ya nguo ya ndani, yani kuweka finishing ndani ya nguo. Inawezekana labda kwenye sketi, blouse au hata nguo ya kiume, suruali na kitu kama hicho. Namna ya pili ni kwamba unaweza ukapiga overlock nene ambao wewe unatumia nyuzi. Unaweza ukafunga nyuzi 5, nyuzi 6 au hata 8. Sawa eh? Alafu namna ya tatu unaweza ukaweka mshipi. Na hii mshipi unatumia kwenye nguo za vitambaa, aidha vijora au vitambaa vile vya mpira mpira tunaita kama hivyo. Kwa hiyo overlock hii unaweza ukaweka urembo na ule urembo ukaonekana vizuri sana na ukapendezesha nguo ikawa ya kisasa zaidi. So mimi ni kijana Nasro wa Rabaone na leo atakuwa ni mwalimu mwingine ambaye anaitwa Jiba. Hebu msikilize.
Sasa watakuwa wanasoma wenyewe bila kujua wanafanyaje.
Watakuwa wanafanyaje?
Watakuwa wanajua wenyewe, wanaona tu cherehani naenda.
Nini?
Na mwenyewe anajifunzia hapo hapo. Kwa sababu tunawafundisha wenyewe. Na mwenyewe anajifunzia hapo hapo. Uko unaona kule juu. Umeona kwa shona, sio kama uko unavuta hivi. Unaona sio kama uko unavuta hivi. Hizi nyuzi zinajibamba. Haya, kwa sababu hujazoea, ikifika kwenye kurudia mara mbili unalegeza huko. Umeona?
Pale mwanzo naanza ni ibani, si ndio?
Eh, unaibana eh. Maafu hapo na nani?
Sasa tuko tunaongea simu
Haichukui sauti. Umeona? Unabamba hivi. Yaani hapa ni kama vile nakufundisha mwenyewe, ila hata wengine wakiwa wanasoma. Sio kurudisha mara mbili hapo. Ukiwa unarudisha mara mbili hapa, unaivuta kwa nyuma hivi.
unavutia mkono wa juu.
Unahakikisha nikwambia hivi, huu mkono unavuta hivi. Yaani kama vile unasupport hapa inavuta, hii hapa inakataa, inakubali, inakataa. Unatumia, unaona? Unaona? Alafu unapokuwa unaivuta usivute. Unaivuta kidogo unaiachia cherehani inatembea yenyewe.
Unavuta kidogo afu unaiachia.
Yaani cherehani unaitembea, unaona kama hivi nani? Uko unajitembeza yenyewe hapo katikati hapo. Unaona? Hii mara ya pili ndo uko na siba nini? Nasiba matundu. Inatembea. Uko unaangalia sindano. Unaona hapa? Hii sindano. Isipite pembeni, ipite pale ilipopita mwanzo kama hapa. Unaona? Hapa tunachukua tulipoanzia. Tuanze mkono wa pili tena.
Ukipiga wewe, mbona hakutoki manyoya?
Angalia sasa kwenye manyoya hapo. Unaona? Sio hapa tunavuta. Tukivuta hii hapa na bamba. Tukivuta tunahakikisha tunafanya nini? Tunaipitishia hapa hivi. Unaona? Umeona manyoya hamna. Unaona? Ukiwa unavuta ndio inaleta nini? Yale
Mawimbi. Kajua imehesabu.
usiguse, usiguse.
Ndio hiyo inahesabu, si ndio?
Toa mkono hapo, kuna mkono hapo. Unapokuwa na nini? Ukiwa unaivuta hivi. Sawa, ukivuta mkono kwa mbele hivi. Hivi. Na Yake anakuwa kama haya, unaona? Macho haya. Unaiachia inatembea yenyewe. Unaona? Unarudisha mara mbili tena kwa kufunika. Ila uzi tupigia unaweka ndo rangi yake au umepigia ubaridi.
Ndio hiyo hiyo nilikuwa nimeiandalia rangi yake nishakosa. Maana mweusi naye anataka
Umeona? Unaona hapo? Yaani kama ukuivuta, sawa? Hizi nyuzi zinajifunga funga hivi. Umeona?
na si ndio vizuri.
Sina kuonyesha mwenyewe hapo.
Unaona?
Kitu. Usinichukue. Angalia haya. Picha usinyoshe, ashike hiyo.
Sasa au isave wewe?
Nani? Shika hingo hapo.
Ishike mingu.
Simamisha sasa, usichukue simu. Ndio pamemalizika tayari hapo. Haya.
Kama unavyoona ni kwamba baada ya kumaliza sasa, huu ndio muonekano halisi unavyoonekana nguo yako. Unaona jinsi ilivyojivuta, umetia mawimbi. Hichi ni kitambaa hiki, na unavyokiona jinsi kilivyokaa, yani kina mawimbi mawimbi, kina mawingu mawingu, yani hakiko kwamba kimenyooka moja kwa moja, hapana, kina hali fulani hivi, yani urembo fulani wewe mwenyewe unauona, unapendeza kwanza. Unaona chini ulivyopendeza, yani unakuta ni nguo inakuwa muonekano mwingine wa tofauti kabisa. Hata mtu anaweza kukuuliza barabarani, hii umefanyeje, hii umefanyeje? Kama ni fundi tayari umwambie hii mbona inawezekana tu, gharama yake ni hii na hii. Kwa hiyo tayari umeshajiongezea kitu tayari kwenye ufundi, au umeshaweka, yani tuseme ya umeshaweka ubunifu tayari ambao mtu mwingine anaweza akaja ofisini kwako, bwana nahitaji mshono fulani, lakini nataka uniwekee overlock ya chini au niwekee mshipi chini kwenye nguo yangu ya kitambaa. So vitambaa inatumika vitambaa aidha vya vitenge au vitambaa hivi vya madukani vya mpira mpira au vya vijora.